Mwongo!
Naomba hicho kipande kihifadhiwe.
Dr. Dr. Mo alindwe.
Na asipolipa hiyo milioni 1 na kwenda kufungulia mashtaka.
Lipo kamanda wako wa Simba.
Kipande kihifadhiwe. Yes, mpira ulikuwa mzuri. National Ahly alikuwa bora zaidi ya Yanga Afrika. Ball possession ilikuwa nao 73 kwa 27 first half. Shot on target zilikuwa nne kwa National Ahly, mbili kwa Yanga, moja kwa Yanga Afrika first half. Ukiangalia miguso kwenye 14 zone, Yanga Afrika wamegusa mara tatu tu kwenye box la National Ahly, while National Ahly wamegusa mara 35. Maana possibility ya National Ahly kupata mabao ilikuwa kubwa kwa sababu ya style of play. Ukiangalia Pedro Goncalves, kocha wa Yanga Afrika, alikuja na defensive game, maana yake kuanzisha wachezaji watano wenye asili ya beki, maana yake kumtumia Ibra Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Chadrack Boka pamoja na Iza Patrick Mwenda pamoja na Dickson Job kwa wakati mmoja. Maana yake aliingia na uoga kwenye mechi ya ugenini akijua kwamba National Ahly ni timu bora ina shambuliaji hatari kama kina Mohamed Trezeguet wa jina. Kwa hiyo ndio maana Pedro Goncalves akaingia na mfumo wa 5-3-1 kwenye eneo la juu ili kuepuka madhara ya kufunga mabao matano, kwa sababu jana nililala nikaota ndoto Yanga Afrika amechezea Hamza Salawatu, unaelewa?
Kweli kabisa.
Baada ya kugundua hiyo, mwalimu Pedro Goncalves akaamua kuweka mabeki watano katika ndani ya uwanja, maana yake kujilinda, lakini ili apunguze magoli pamoja na kuweka mabeki watano, lakini bado Mohamed Trezeguet, what a player! Yani kama asingekuwa asingeonea huruma, maana yake angeweza kufunga leo hat-trick akaondoka na mpira. National Ahly imekamilika, kuanzia kuna eneo la build up phase, progression phase, lakini kuna eneo la attacking. Ukiangalia ambavyo walikuwa wanacheza Emam Ashour ni bonge moja ya player ambaye anaweza kufungua defensive ambayo ni very intact kama defense ya Yanga Afrika ambayo ilikuwa na Bacca, Dickson Job pamoja na Iza Patrick Mwenda pamoja na Chadrack Boka. Angalia solidness hii ya nyuma ya Yanga Afrika, lakini bado Emam Ashour aliweza kupita na kuweza kufanya kazi rahisi ya kupenetrate na kupeleka mpira kwa mtu anaitwa Mohamed Trezeguet akapata goli la kwanza. Tumeangalia Mohamed Hani kiasili ni fullback namba mbili, lakini ana uwezo kucheza kama kiungo au winga ya kulia au winga ya kushoto, na ndicho ambacho alichokiamua leo. Ukiangalia anticipation aliyofanya kwenye eneo la wide space ya kulia ndio ambayo ilizaa goli. Cross yake Mohamed Trezeguet akaruka mita zaidi ya 12 kutoka kwenye usawa wa bahari akagonga juu. Dakika 5 alikuwa na uwezo wa kuvua nguo zote na akavaa viatu upya na bado akafunga goli ambayo amefunga Djigui Diarra. Ukiangalia Yanga Afrika leo ni vile tu National Ahly walikuwa na huruma ambayo wameionyesha dhidi ya Yanga Afrika. La hasha, kama walikuwa makatili, Yanga angeweza kupigwa hata wiki leo Kwa sababu ukiangalia Djigui Diarra leo alikuwa haiko bora mchezoni, lakini ukimwangalia Prince Mpumelelo Dube wote chance amemiss chance ya wazi, yeye na goalkeeper akaamua kupiga nje, lakini pamoja na kuingia Pacome Zouzoua ambao ni utegemezi wao.
Kabisa.